Yesi bwana, acha ncheke kwanza. Leo bwana, kwenye Jamvi la Umbea kuna kitu ambacho nataka tuzungumze kwanza. Mwijaku alienda kumnyapia nyapia mlimwende mmoja hivi baada ya kumuona ameshaini vikuku miguu yote, yaani kushoto na kulia amevalia vikuku, na Mwijaku alimwambia vikuku vina maana tatu ukivaa mguuni. Je, wewe unaijua maana gani? Mrembo akasema kwamba yeye anajua maana moja tu, kuvaa kikuku ni kama urembo. Nazungumza kwamba wewe hapo unasikia time hii. Tena mrembo enda akaendelea kufunguka akasema kwamba kikuku unapovaa ni kama urembo, yani kacha, ni asili ya Muafrika kuvaa kikuku. Je, hili ni kweli ama si kweli? Ila maana ambayo Mwijaku alizungumza kwamba mtu anayevaa kikuku anatoa tundu la saba, mimi kwa sijamuelewa maana yake nini. Mwijaku anasema mtu anayevaa vikuku anatoa tundu la saba, ila mrembo ame caption ile amelikataa kabisa, amesema sisi tunavaa kama urembo wa miguuni, hata wazazi wetu walianza kuvaa asili hii ya kuvaa vikuku. Je, pia kule India wadada wengi wanavaa vikuku miguuni. So tunapopishana kwamba wanavaa vile vya nini, vya gold, vya dhahabu, sisi tunavaa shanga. Yes, tunapopishana. Je, unapomaanisha kwamba wanaovaa vikuku wote tundu la saba, je, ni kweli hadi Wahindi pia wana mavaa vile wanatoa tundu la saba au mila na desturi zao? Asili ya Afrika ni kacha. Kacha ndo tunazungumzia shanga, vini nini vile vya kutunga tunga. Kwa hiyo binti amejitetea kusema kwamba yeye hajavaa kwa maana hiyo ambayo anaijua yeye. Yeye amevaa kwa maana ya urembo mguuni, na hiyo masuala ya tundu la saba yeye hajui. Kuna kishiti video hapo Instagram nikaona nikushare na wewe ukione. Umeona mrembo? Mungu amjalia shepu, kamjalia muonekano, kamjalia uzuri, lakini amepiga vikuku miguu yote. Watu wanauliza, wewe msikilizaji unanisikia time hii, na mimi nakushare na wewe ya idea, unaambie kuvaa vikuku ni urembo ama ndo maana aliyosema Mwijaku kwamba unatoa tundu la saba? Mimi sijui, nataka unielekeze wewe kwenye comment hapo mwanangu. Maana mimi naijua, uje mimi nimezaliwa naona watu wanavaa vikuku. Yes, nimezaliwa nimeona watu wanavaa vikuku lakini sio wengi, so nikaweka caption kwamba wanavaa vikuku ni maana ya kusema kwamba ni urembo. Nimezaliwa nimeona watu baadhi wanavaa. Yaani kipindi mimi nachozaliwa walikuwa ni nadra sana, ni mtu mmoja mmoja, yani mtu mmoja mmoja unamuona mmoja kweli kweli kuvaa. Yaani kupo zile chapakaja hajaenea. Pia kipindi hiko mtu akivaa suruali tu unamwangalia mara kumi, unamuona da, huyu kweli kalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kipindi hiko ambacho mimi nazaliwa naona kabisa kuna watu wakivaa suruali naona wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kipindi tunachozaliwa sisi tulikuwa tunaona mavazi ya kanga. Watu wanavaa kanga, tena kusema kweli Mwenyezi Mungu lilivazi la kanga wanawake walikuwa wanapendeza sana. Kipindi hiko hata masuruali sijui majeje manini hakuwepo. Tunajua mtu akivaa suruali mwanamke amelaaniwa na Mwenyezi Mungu kipindi hicho. Lakini utandawazi ukaja ukabadilika, watu wakaanza kuvaa suruali. Na kipindi kile wanavaa suruali, kusema kweli, hata vile vikuku ndo vinatapakaa kwa wingi. Sasa hivi unatembea Dar es Salaam ukutana na wanawake hata 9 10 wamevaa vikuku. Lakini zamani unaweza kutembea Dar es Salaam nzima ukutana na mtu mmoja, au siku nzima usikutane na mtu yoyote aliyevaa kikuku mguuni. Je, kuvaa kikuku ni asili ya Mtanzania ama ndo Mwijaku anavyosema kwamba anatoa tundu la saba? Mimi sijui, kwa sababu Mwijaku ameanza kuingiza udambu udambu, na mimi nikaona lazima ni share na waambia wenzangu tujue yaliyomo yamo ama hayamo. Mimi ndo Dazen Simba wa Nyikani, mzee kung'ata na kupoleza. Handsome boy kabisa. Nisio na matunzo sura masemeso la mapenzi limewapi ni kwa hewa. Niwarudishe nyuma kidogo wazee wenzangu ambao tuna shout muda pamoja katika kipindi hiki maridhawa cha umbea na udaku. Tuzungumze kitu kimoja. Kipindi hicho mwanamke akivaa nguo ambayo inaonyesha kitovu chake ilikuwa unastuka ukimwona barabarani. Unasema ukazaliwa na nani? Hawezi kuanza. Kipindi hiko ambacho simu hakuna, ukimwona mwanamke amevaa suruali unastuka barabarani, unamwangalia mara kumi unamwona kalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kipindi hiko mwanamke akivaa kimini ni mtu unastuka. Unaelewa?
Kipindi hiko mavazi ya kanga, mwanamke anaweza kujistiri kuanzia taulo. Ni taulo, so taulo unaita limenitoka, taiti. Anavaa mwana ndani, tunazungumzia chupi mwanangu. Afu kuna gagulo. Jamani, nimetaka kusema taulo inaitwa gagulo. Unajua gagulo wewe? Sisi hapo tumezaliwa kitabu tunajua magagulo. Yaani anavaa taiti, anavaa mwana ndani, pia anavaa na gagulo. Pia juu anatia kanga. Kavaa nguo nne kwa wakati mmoja. Lakini mwanamke wa sasa hivi anavaa bikini, pia anavaa na chupi kamaliza. Anavaa kijola, anavaa na chupi. Kile kibikini kinapita katikati. Sasa kavaa kijola kitupu. Hao ni mabinti wa leo wanangu. Mabinti wa zamani alikuwa anajistiri sana. Nguo nne anavaa binti mmoja. Gagulo, chupi, taiti na kanga juu. Leo binti wa leo anavaa kanga upande mmoja, anatoka nje. Majirani wanamuona, na usiombe ukuta binti huyo Mungu kamjalia, amemjalia nyama. Anazitikisa kama ziko buchani. Kimguni kavaa kikuku. Wewe Tanzania, wewe shabiki yangu, unachukulia kuvaa kikuku ina maana gani? Kwa haraka haraka, kwenye comment haraka haraka tushare pamoja. Kama umezalia miaka 90 hivi, nadhani utakuwa umeelewa kwamba nazungumza kitu gani. Miaka 90 mambo haya unayaona sasa hivi mengi hayakuwepo. Kuvaa suruali sijui unavaa chupi inaonekana, sijui kuvaa kikuku mtaani, kuvaa sijui magauni yao sijui velvet, sijui kuvaa sijui vitu vya usiku vipukta mwanamke, kuonyesha mapaja mwanamke. Kipindi cha 90 mambo haya hayakuwepo. Mambo yao unayakuta klabu, kwani unakuta yamejificha tena usiku. Huwezi kukuta mwanamke ambaye anajiheshimu mtaani kavaa tu sola. Lakini sasa tunaona hadi wake za watu wanavaa mavazi ya ajabu. So wanavaa vikuku, wanavaa nini hizi, wanavaa vibukta, wanavaa hizi gauni fupi mtaani saa 7 mchana, hata mtu aone aibu, anachukulia fresh tu. Lakini miaka 90 ukivaa hivyo unaona du, watu watakulaani katika dunia nzima, na ukipita mitaa fulani unachaniwa hizo nguo. Sasa wewe shabiki yangu niambie kwenye comment, kuvaa kikuku mguuni, je, ni kutoa jicho la saba ama ni urembo? Tia kwenye comment hapo. Alafu naomba usubscribe, ucomment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Wewe ndio shabiki yangu ambaye nakupenda kila siku na nakuwaza nasema nimletee umbea gani heavy. Okay, mimi Dazen Kisimba nyigani mzee kung'ata na kupoleza handsome boy kabisa sana matunzo na masomo na mapenzi nime hapo iko. Okay, namba yangu ya simu mwanangu ni 0685 100 158. Njoo WhatsApp tu chat tu fly, alafu niambie bwana Dazen, mimi napenda sauti yako, afu niambia wewe. Je, cheko la kibabe, cheko la dharau unalipendaje mwanangu? Asante.